Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa St. Joseph Cathedral TV. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu na leo nikikukaribisha katika kipindi kipya kabisa cha Wito Wangu. Safari ambayo nimeianza kutokea Dar es Salaam mpaka kufika mkoa wa Pwani, lakini ndani ya jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam katika parokia ya Mtakatifu Yohane Bosco ndipo ambapo safari ya wito naianza leo, nikiwa na Father Benno Kikudo. Yeye ni paroko wa parokia hii na ndiye ambaye atatufungulia safari yetu ya wito siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, kidogo tufahamu nini maana ya neno wito.
Milele amina. Daniel. Wito unaashiria kuna mtu anayeita na yule anayeitwa. Siku ambayo naletewa barua naenda seminari nilikuwa nimepanda juu ya mwembe. Wito wa kikanisa na namna yake, lakini kuna wito wa kitaifa ambao ni muhimu sana, lazima tujenge uzalendo.
Kwa upande mwingine hakukuwa na kwamba kuna wengine pengine walikuwa na wito, lakini sasa kigezo cha elimu kinaweza kawa kilikuwa kinawarudisha nyuma.
Wito uko mpana sana, waweza kuwa padri sawa, lakini upande wa pili seminari zimetengeneza walei wazuri sana, wazuri sana. Parokia nyingi siwezi kuzitaja, wa seminari waliokuwa zamani seminari na wanafanya kazi nzuri sana.
Utazungumzia ex seminarian, unazungumzia na mimi pia.
Ulikuwa wapi?
Kwa nilikuwa Visiga Seminari nikaingia Maua Seminari.
Okay. Okay, basi kumbe hata unavyoongea kipadripadri wewe. Changamoto ya utandawazi. Dani, kipindi chetu tunakuwa miaka 80, parokia ndio yenye ilikuwa ndio sehemu yenye gari zuri, Land Rover 110 ile. Mama yangu na baba yangu nilivyowatamkia kwamba nataka kuingia seminari, walikuwa wananilinda sana. Nakumbuka siku moja tumekaa Kiambaza na mdogo wangu marehemu, wakaja majirani zetu wasichana wa Kiislamu, tunapiga nao hadithi, tunajua tena Dani hadithi hadithi. Mama akaja juu, nyinyi kwa nini mnaongea nao? Huyu anataka kuwa padri. Sasa mimi ile nikaanza kuwa naona kumbe mama ashaniona mimi nataka kuwa padri. Kwa hiyo nilikuwa mwangalifu sana. Lakini sasa hivi katika familia wazazi hawaonji kwamba lazima nimsaidie mtoto anayetaka kuwa padri. Kwenda seminari ni kama unaenda kutafuta kadha, usifate kadha wa kadha. Nenda ukiwa focused. Nakumbuka toka alivyonikumbatia yule marehemu, nilijisikia joto lile kama nishakuwa padri. Aliwahi kuulizwa mtoto kwenye interview, akasema wewe kwa mfano unaenda kuoa, unataka kuwa na watoto kama wangapi? Akasema mimi wanne wanatosha. Sasa wewe seminari hufai. Kwa maneno mengine ni kwamba wazazi wanawalisha maneno kinywani watoto, sio wao walioitwa, ni kama wazazi wameitwa wamewasukuma watoto. Kwa hiyo kuna haja ya kwamba mtoto awe yeye toka akiwa mdogo. Yesu alipokuwa na miaka 12 alipopotea hekaluni akasema, nyinyi hamkujua kwamba mimi nimpasa nikae nyumbani kwa Baba? Alikuwa sio kusema vibaya, alimkoromea Mama Bikira Maria. Sio kwa nia mbaya, alisema yani alikuwa yeye kama yeye. Nacheza mpira namba 5 sana. Yani usinione tuna kanzu ile. Oh. Kuna bwana mmoja sijui anaitwa Morrison sijui nani, mimi najua kudanda mpira juu juu.
Wa Yanga yule Wilson.
Au mimi siko huko bana. Mbele ya Mungu siwezi kusema kwamba kipaji changu labda ni 1 2 3 4 5. Yaani naogopa, yani kwa unyenyekevu wote, kipaji watu wa nje wanakuona kwamba father anaweza kufanya 1 2 3 4 5. Nakumbuka wakati tunajenga nyumba ya padri kule Kibwegere, tuko na Padri Aidan Bobeza, alikuwa hapa kama shemasi. Tunakwenda kutafuta michango ya madirisha ya nyumba ya padri, nilidondoka kwenye mtaro mpaka kwenye matope ti. Sasa walinicheka, of course kina Aidan walinicheka, lakini baadaye nikasema hii ni sadaka. Niliwaambia ile nyumba ya padri nimeijenga na mimi nilidondoka, ilikuwa Jumapili, siku tumechoka sana, tulikuwa tunatembelea nyumba mbalimbali. Ni washukuru wa jubilei wenzangu, kwanza Mwashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa ambaye ni askofu mteule wa jimbo la Mpanda. Tumekuwa naye, tumesoma naye, tumepadrishwa pamoja na tulipadrishwa mapadri 6 siku ya tarehe 23. Ilikuwa patashika, unajua Dani, ilikuwa pale Msimbazi, ilikuwa kwa mara ya kwanza kupata mapadri 6. Tulikuwa 8, lakini wa jimbo ilikuwa 6. Ilikuwa panatisha hiyo, Wamakonde wanasema silambo sawene kunyopa. Oh, ilikuwa natisha sana.
Mimi ni Daniel Anton Lingwentu ambao leo nimesafiri pamoja na wewe katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Kama ambavyo tulianza ndivyo ambavyo tunakamilisha. Tukutane tena siku nyingine tukikwambia ya kwamba bado tunaendelea na utume.
Andaa bando, utume unaendelea.